Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole, kila mmoja akijaribu kuongea lake baada ya Juma Lokole bwana kuwa amekuja na kuzungumza kwamba bwana Hamisa Mobetto bwana anaolewa kabla ya Ramadhani na AZIZ KI, na mahari ambayo imeombwa ni milioni 30, milioni 15 imetoka, bado milioni 15 baada ya Ramadhani kuisha. Kwamba kabla ya Ramadhani kuingia watu watakuwa tayari wameshafunga ndoa. Unaona bwana, na Ramadhani itaingia tayari AZIZ KI anakula futari ya mke. Haya bwana, sasa kiukweli maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, lakini wengi wanamgusia Vanessa. Vanessa ambaye ni mzazi mwenzake na AZIZ KI. Watu wanamuonea sana huruma kwamba bwana alizalishwa na nini, sasa itakuwaje na nini, unajua zile. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba hapana, mbona hata Hamisa Mobetto naye pia alizalishwa, lakini na wanaume wote wakamwacha, lakini amepata wa kwake wa kufa na kuzikana naye AZIZ KI.
Ukisikia mwali kakimbia na jungu la pilau ndo hii sasa. Mwali kakimbia na jungu la pilau. Jamani, nikiwa na umbea mimi nasikia raha, mwili unanisisimka, vipele vya raha vinanitoka mwilini. Jamani, huu ni umbea wa moto na ni mkubwa. Acheni kazi zote nisikilizeni na hutubia taifa. Dada yenu jamani, dada yenu kachumbiwa juzi, kama sio weekend iliyoisha hii, kachumbiwa. Barua kashatolewa, barua ya posa, kashachumbiwa, kataka mahari ya milioni 30 za Kitanzania. Bwana harusi ametoa milioni 15, bado milioni 15. Na mkumbuke kwamba kaka bwana harusi anahama timu. Bwana harusi anaenda zake huko timu nyingine msimu huu ukiisha. Kilichokuwepo, bwana harusi anataka kuoa haraka aondoke na mke wake Uarabuni, sio Tanzania. Sasa tumuombee dada yetu, anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. Tamko limetoka, anataka kuolewa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kesho kutwa. Mnanielewa? Are you understanding my guys people? Anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. So taratibu zote zinaendelea sasa hivi. Najua utashtuka dada, nimejuaje? Mi ndo naitwa Juma. Juma mambo yote. By the way, nimefurahi. Hongera sana dada yangu, ukawe mke bora, utulie, umzalie watoto. Sasa yule aliyezalishwa.
Yakasa pia kwamba huo sio umbea, hii ni habari njema sana. Hongera sana kwake walai, nimefurahi sana na alivyo mzuri, itakuwa bonge la harusi. Yakasa pia kwamba understanding, are you understanding my guys people? Anasema kwamba yes we understand. Juma Wahala. Yakasa kwamba leo umbea wetu unajieleza, haujaficha kodi. Kwa sababu kwamba ila mambo kwamba ila mbona hamjanishauri mapema, kumbe mahari ni milioni 30 jamani. Sijui nikaweke tangazo Mwenge stendi na hivi nimezeka, kwamba na hivi nimezeka atatoa buku jero. Yakasa kwamba dada alisemaga milioni 50, kumbe alikuwa serious na maisha yake du. Anasema kwamba kamuonea huruma bwana milioni 30. Huyu akasema kwamba Diamond akiona atalia sana isee. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona umbea umepewa kwamba umepewa roborobo haujashiba. Mwenye umbea naye itakuwa kapewa, maana vitu Juma Lokole havieleweki unavyoviongea. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, kodi nyepesi sana hii kama uji wa mgonjwa. Sasa kwamba Juma leo bwana, nimegundua licha ya mambo yote unampenda sana dada yetu na unamwombea mema. Leo nimeona uso wa furaha kwa kweli na unafiki kwa pamoja. Huyu akaja akasema pia kwamba anachokupendea mwisho wa yote lazima uoneshe furaha yako ya kweli. Sema Tanzania tunaupiga mwingi. Sasa kwamba bora maana ilikuwa ndoto yake na yeye apate ndoa. Huyu akaja akasema pia kwamba hii rahisi sana isipokuwa Juma sikuamini, Wakenya hatupendi umbea, ila hii nimeielewa kabisa. Huyu akaja akasema kwamba charaha unajiwahi. Anasema kwamba ili usidharirike. Anasema kwamba si ulisema wewe picha za Dubai za zamani upendwi, kwamba bwana apendwi, leo unatualika harusi. Kwa sababu kwamba AZIZ KI ni mtu wa maana sana. Anasema kwamba huyu kwamba so huyu mshangazi wake aende akatulia kwenye ndoa. Huyu akaja akasema pia kwamba mganga wa Hamisa Mobetto wa safari hii, anasema kwamba anaombeni namba yake jamani. Huyu akaja akasema kwamba kumbe tusikate tamaa isee. Kwa sababu kwamba kweli sikio la kufa alisikii dawa. Anasema kwamba imagine licha ya kufunzwa na ulimwengu lakini bado si Akasema kwamba jamani, mashallah Hamisa anaolewa jamani, wale wale wale. Anasema waliokuwa wana sema hana bahati ya kuolewa, Mungu kawaumbua. Yakasema pia kwamba Hamisa Mobetto hongera sana, Mungu amekuona ukatulie kwenye ndoa mama. Yakasema kwamba umefanana sana na Aucho. Yakasema pia kwamba mbona umefungua kodi sasa Juma Lokole. Yakasema kwamba Juma Lokole bwana anaonekana ana furaha sana kwenye hii kodi. Yakasema pia kwamba mambo ya kawaida, akaolewa atulie kwenye ndoa, atunze ndoa na mume. Huyu akaja akasema